Za mchana. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Mwakilishi wa Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa wanahabari, Mheshimiwa Contractor, itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa, kwa heshima na taadhima, napenda kukaribisha wewe mwenyewe binafsi kukubali kufika kujionea hali halisi ya ujenzi wa kiwanda hapa Kairuki. Hii ni mwendelezo wa ahadi tuliitoa wakati ule tulipoitisha mkutano mnamo Aprili mwaka huu. Tulitoa ahadi kwa wakati huo na tumeanza kuitekeleza kwa vitendo. Na nitoe tu kwa ufupi nini kinatazamiwa kufanyika. Actually nilikuwa tunaandika hii shughuli niseme imeanza muda kidogo mrefu. Ili wazo lilitokea tokea mwaka 2008, tukalijadili, lakini wakati huo mazingira kidogo hayakuwa rafiki sana, lakini baada ya mazingira kuwa rafiki kama mnavyofahamu, baada ya serikali ya awamu ya tano kuingia, mazingira yamekuwa rafiki zaidi na basi imekuwa chachu, lakini mchakato umekuwa ni mrefu, kuanzia kutafuta kiwanja, kuanzia kutafuta wakandarasi wa kujenga nani hichi kiwanda, na vile vile kutafuta wakandarasi wa kutengeneza hizo mashini zitakazotumika kwa ajili ya kutengeneza madawa, na pia mchakato umekuwa mrefu katika kutafuta mabenki ambayo yangeweza kukubalia kutukopa, maanake si mabenki yote yamekuwa tayari kukopa katika huu mradi ambao ni Greenfield. Ni benki mbili tu ambazo zimejitokeza kutaka kutukopa au kukubaliana na wazo hili. Kwa hiyo tunawashukuru, ila hatutataja sasa hizi maanake ni siri zao za kibiashara. Na tunatazamia, japo waziri ananipa challenge hapa, kukimaliza kiwanda mwaka 2020. Hii imetokana na delays. Awali tulikuwa tunategemea mid 2020 tungekuwa tumeshaanza, lakini sababu ya delays ambazo zilitokea bandarini na wapi kwa sehemu nyingine imeturudisha nyuma. Kwa hiyo jumla ya gharama za mradi kama nilivyosema hapo ni karibu bilioni 38 ambazo ni za mkopo, na bidhaa zitakazotengenezwa ni zile za maji, drip za maji kwa ajili ya wagonjwa. Kwa hiyo ziko za aina 8 tutatengeneza mara tutapokuwa tumeshakamilisha. Kama nilizozitaja hapo ni normal saline, Ringer's lactate, dextrose saline na antibiotic pia za kuua vijimelea, ciprofloxacin, metronidazole, fluconazole, na pia tunaweza kutengeneza distilled water kama nani. Kwa hiyo uwezo wa kiwanda itakuwa kutengeneza unit karibia
Mtafanya distilled water kwa ajili ya hospitali, daktari?
kwa ajili ya hospitali.
Ah, okay. Okay.
Kwa hiyo kwa ujumla tutakuwa tunatengeneza karibia unit 38 milioni mpaka 42 milioni kutegemeana na mahitaji. Huo ndio utakuwa uwezo wa kiwanda hiki. Malighafi tutakuwa tunaagiza toka nchi za nje. Malighafi kubwa ni hivi zile ingredients, pharmaceutical active ingredients hasa kutoka China. Maana dunia nzima inaagiza kutoka China hizo active ingredients.
APIs.
APIs, yeah. Kwa hiyo malighafi nyingine ni maji haya. Umeona tanki kubwa hapo la ujazo wa milimita, cubic mita milioni. Kwa hiyo umeliona hapo. Kwa upande wa ajira, kama toka tumeanza nafikiri watu wamepata ajira za muda mfupi hapa karibia 500 vibarua hapa, wengine bado wanaendelea, lakini tukishaanza tutakuwa na watu kama wafanyakazi 250 direct employment, na wale wengine labda 1000 au kitu kama hicho.
Kama nilivyoeleza mwanzoni, kwa nini viwanda vya dawa, tunazo changamoto kama tatu au nne katika kuhakikisha upatikanaji wa dawa, vifaa na vifaa tiba ndani ya nchi. Kwanza ni katika kila shilingi 100 ambayo serikali inatumia kwa ajili ya ununuzi wa dawa, vifaa na vifaa tiba, shilingi 94 tunaitumia, tunaipeleka nje ya nchi. Kwa hiyo takriban kuna viwanda kama 11 vya dawa, lakini mahitaji au uzalishaji wao bado sio mkubwa. Kwa hiyo Unajikuta mwisho wa siku shilingi ambayo unayo Tanzania unaibadilisha inakuwa fedha ya kigeni, kwa hiyo na thamani yake nayo inapungua. Lakini jambo la pili, tunatumia muda mrefu kupata dawa, vifaa na vifaa tiba kwa sababu kuzalishwa mpaka kuja bandarini mpaka vifike MSD inaweza ikachukua mpaka miezi 6 ili tuweze kupata dawa. Na eneo kubwa la tatu ni suala la kutegemea mamlaka za udhibiti za nje. Kwa hiyo TFDA ndio kabla dawa haijazalishwa kiwanda, wanakwenda kule wanaangalia mitambo, wanaangalia miundombinu, wanaweza wakasema kwamba ina viwango au havina. Kwa hiyo tuna rely kwenye foreign regulatory body, tunategemea taasisi za nje katika kuangalia ubora na usalama wa dawa. Kwa hiyo ndio maana tumeweka msisitizo kama serikali ya awamu ya 5 kuhakikisha tunaongeza uzalishaji wa ndani wa dawa ili kuweza kuokoa fedha ile ambayo tunatumia, lakini pia kuhakikisha dawa zinapatikana kwa muda mfupi, na tatu kuhakikisha dawa zinazozalishwa zinakuwa na ubora unaotakiwa. Kwa hiyo kipekee niwapongeze sana Kairuki Pharmaceutical na Vista Farm kwa kuitikia wito wetu wa kujenga viwanda vya dawa. Kama walivyoeleza, tuliitisha mkutano mwezi wa 4 mwaka 2018, tukakutana na watu ambao wana dhamira au nia ya kuanzisha viwanda vya dawa kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais. Walijitokeza watu 72, na katika wale watu 72 tunafurahi kuona ni watu 8 tayari au wawekezaji 8 ambao tayari wameanza kujenga viwanda vya dawa. Na kati ya watu 8, mkuu wa wilaya nikupongeze sana, watu 6, wawekezaji 6 wako ndani ya mkoa wa Pwani. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali tunaupongeza mkoa wa Pwani na kwa sababu mliweka kama alivyosema Kairuki, mliweka mazingira mazuri ya kufanya watu waje kuwekeza kwenye viwanda vya dawa. Kwa hiyo wamejitokeza wawekezaji 8, na kati ya 8 6 wako mkoa wa Pwani. Kwa hiyo tunawapongeza sana Vista Pharmaceuticals, tuna Vista Pharma Limited na pamoja na Kairuki Pharmaceuticals Industries Limited. Lakini kipekee mkurugenzi pia tunakupongeza, angalau umetenga maeneo na kubwa labda la kuweza kulitolea maelekezo ni kuhakikisha haya maeneo yametengwa, basi lazima tufanye demarcation zoning, kwamba eneo hili litakuwa ni viwanda vya dawa, eneo hili ni kwa ajili ya viwanda vya chakula, eneo hili ni kwa ajili ya viwanda vya nondo na mambo mengine. Kwa hilo ndio nitaelekeza mkuu wa wilaya muhakikishe mnalifanyia kazi.